Polisi, askari kiujumla. Mida kama hizi za saa 10 ndo mida tulizokuwa tukienda kujifunza ngumi, tena hadharani kabisa peupe. Nilipenda kujifunza ngumi kwa sababu wakati tulipokuwa tukienda kwenye ligi za mahali tuliko huku, kuna ligi zilikuwa zikishindanishwa, basi kuna ligi zilikuwa za kipolisi, ligi za watu wa kawaida. Basi ulikuwa unajikuta polisi wanakuwa wakorofi, wana vurugu, wanakanyaga wachezaji wenzao kwa sababu wana namna, wanamzamana kiasi fulani. Sasa unakuta wana jeuri nyingi. Sasa ile ilikuwa ikinikela kiasi kwamba natamani nijifunze ngumi ambazo nitachalaza kuanzia 10 kuendelea, manake hata kuwepo wa kunigusa mida kama hizi. Lakini ashukuriwe Mungu, ashukuriwe Mungu wa baba yetu Mbarikiwa Mwakipesile. Mida kama hizi ambazo tulikuwa tukijifunza ngumi na mambo mengine maovu, sasa kakunja fahamu zetu, katufunza vitu vingi mpaka kiasi kwamba mida kama hizi tunakuwa tukikutana ibadani. Ibadani mahali pa kujenga fahamu zetu, pa kuweka fahamu zetu vizuri, ili tuepuke kuwa kero kwa mwanadamu awaye yeyote. Kwa hiyo mpaka sasa fahamu zimebadilika, kunena kwetu, kutenda kwetu sio kule tena. Sasa hivi tunaishi pasipo hila. Ashukuriwe Mungu wa baba yetu Mbarikiwa Mwakipesile kwa kutubadilisha nia na fahamu na mitazamo tulizokuwa nazo. Amen. Amen.